Urembo na muonekano wa mrembo Fayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram na zile mbuno ambazo zinaendelea kule imekuwa ni story kubwa sana kuanzia siku ya jana mpaka saa hii hapa ambayo mimi na yeye tunazungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kile ambacho amekifanya. Bwana bwana, da, hatari sana. Sema sawa bwana, nisimwage mchere mapema kwenye kuku wengi, inabidi kuku kidogo wanajikumbata au vipi? Sema ni sawa pia, unaruhusiwa kuniandikia ujumbe wako sahihi hapa kupitia Hot Chamber. Kodi ni moko hapo down inaitwaga comment. Click zeni twende saa, wakati mimi naendelea kukujuza haya hapa ambayo yanaendelea kupitia kurasa zetu za Instagram, ikiwemo kwenye ukurasa wa mrembo kutokea Tanga kule ambaye alitujuza kwamba Vanny Boy ataende wapi, yani atarudi tu. Unajua kurudi hatari sana. So tumeona kimeweza kutokea kile ambacho Fayma alikuwa ametupromise, lakini sahihi hapa nikujuze ni kwamba kinachoendelea ni urembo wa Fayma ambao amekuwa nao kila siku na umekuwa unachanganya sana mafansi wa Vanny Boy pamoja na yeye mwenyewe. Huyu dada bwana tumpongeze kwanza kwa sababu amekuwa na roho moja heavy nzito, hatari sana. Na kwa nini nimezungumza hivi? Najua utakuwa unanielewa before hata sijakupanga, lakini kwa wale ambao hawajanielewa ni hivi. Fayvanny pamoja na uzuri wote ambao yuko nao, hajai kuwa na skendo za kubadilisha badilisha wanaume. Kama anao basi ni siri yake mwenyewe na wanaume zake, lakini pia basi amekuwa na wanaume ambao wanajitambua, wamekubali kile ambacho anakihitaji kukifanya. Kwa hiyo wote tunafahamu wakati mgumu ambao aliupitia pale ambapo Rayvanny alikuwa na Paula, watu walimtukana sana, watu waliposti vitu vingi, lakini hiyo ndio time ambayo kwa mwanamke mwingine angeitumia pia kuonyesha makucha yake, kuonyesha vile ambavyo yeye pia anaweza kumove on na kuwa na mwanaume mwingine. Lakini kwa bahati mbaya ni mwanamke ambaye alijitolea kuonesha juhudi za kumsubiri mwanaume wake mpaka pale ambapo atamaliza ujana wake. Sijui unanielewa. Yaani Fayma aliamini tu kwamba kuna time ambayo Vanny Boy Chui atamaliza hizi mbanga zake, anzeni atarudisha mabegi kwa mama, maisha atarudi tu kama zamani. Na watu wengi walikuwa wanashangazwa sana, kwa nini unafanya hivi? Na ukizingatia pia ni beautiful baby moja mzuri sana, lakini aliona sio kesi, ngoja kwanza. Sasa hivi tunajuzwa kwamba Rayvanny amerudi kwa mtoto mzuri Fayma, lakini za chini chini nikujuze ni kwamba inadaiwa Vanny Boy bwana, uzuri wa Fayma pia ulikuwa unamvuta daily kwa sababu alikuwa nafikiri baadhi ya washikaji ambao amekuwa anashinda naye mara nyingi amekuwa akimsifia sana Fayma hata kama wako hapo kwenye story zao. Tunajua Fayvanny ni moja kati ya wale beautiful babies ambao wameshazaa, lakini ukiwatazama ni kama vigori kabisa, yani bado hata ujauzito ile bado kabisa. Yani hapo ndi moja kati ya sifa nzuri ambayo yuko nayo mtoto wa Kitanga anaitwa Fayma. That's why pia alitujuza kwamba Chui atarudi tu, maybe the time aliminya break kidogo kwa sababu Fayma alikuwa ananyonyesha, Jayden ni mdogo na nini, brother akaona time ya kunyonyesha nyonyesha hii, mbona sipati vitu vangu vile, nicheze kidogo. Unajua kuna michezo wanaume tumeizoea afu vinyonyesheo vyetu vile vinakuwaga vya watoto baadaye. Kwa hiyo brother akaona kama nateswa hivi hapa, mbona vinyonyesheo amechukua Jayden, hasa mimi naishije hapa? Aya, noma sana Chui, hatari sana. Huyu hapa ni CEO wa Next Level. Sasa hii hapa tunaambiwa penzi limerudi. Fayma amekichafua kwenye ukurasa wake wa Instagram pale, kwanza kwa viuno vile ambavyo amekuwa anavipiga, yupo kwenye bedi pale, alafu ananyonga kimtindo, inakuwa inavutia kinoma noma. Lakini pili zaidi ni namna ambavyo amejichukua ile video akiwa kwenye muonekano wake halisi, sio na ma makeup, sio mawanja au what, yani yuko vile ambavyo anatakiwa kuwepo. Bana, uzuri wa kope pia nao una time yake, lakini kuna ule natural beauty ambayo huaga tunahitaji. So mimi nakubali she's so beautiful, ni mtoto mmoja mzuri sana, and nafikiri Chui bana una kila sababu ya kurudi hapo kwa sababu mtoto mwenyewe anaruhusu kabisa kukurudisha, amekuheshimisha, hajakudhaurisha. Bwana, angeamua kukudhalilisha hapa na maboys sahihi hapa tungekuwa tunazungumza mengine, lakini mtoto bado aliaminia. Sema mtoto Kinyakyusa bana, sijui umempa nini huyo hapo Fayma, kwa sababu kama nilivyokupanga mtazamaji, Fayma ni beautiful baby mmoja mzuri sana, lakini ameshindwa. Sawa Fayvanny, bwana, mimi nime refresh mind yangu leo kupitia Hot Chamber nikiwa naye mtazamaji kutokea popote ambapo unanitizama saa hii hapa.
Sema freshi, dakika 3 tu kutokea saa hii hapa mimi narudi na nitakuwa na habari mobo pia ya kukujuza. Stay tuned, don't go anywhere.